Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Mheshimiwa Jamal Kassim Ali ametoa siku 3 kwa mamlaka ya mapato kanda ya Zanzibar iwe imerejesha gari bandarini ambayo ilitolewa usiku bila ya kulipiwa kodi inayostahili. Mwanahabari wetu Faruk Karimu anayo taarifa zaidi.
Waziri huyo mpya wa fedha na mipango wa Zanzibar Mheshimiwa Jamal ametoka ulio bandarini Zanzibar katika ziara ya kikazi baada ya kupokea taarifa kutoka kwa mamlaka hiyo kwa gari hilo lilitolewa kiujanja wakati maafisa wa TRA hawapo kazini na wakati wa usiku, na kumtaka mkuu wa TRA Zanzibar kuwabaini wote waliohusika.
Leo hii Zanzibar si mbali, mlitafute, mlikamate, liwe chini ya. Kama kuna utaratibu wa kulipa defense, alipe. Kama utaratibu unasema ili gari litaifishwe, litaifishwe.
Waziri huyo wa fedha amepiga marufuku pia kwa baadhi ya watu kujifanya wafanyabiashara na kuleta mizigo bandarini na kusababisha serikali kukosa mapato yake, huku pia akigundua kuwepo kwa ulipaji mdogo wa ushuru katika baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wajanja wanapoingiza bidhaa zao.
Vitu mbalimbali ukiona sasa importation hii inatakiwa ifanywe na mfanyabiashara, lakini anaifanya mtu wala si mfanyabiashara. Hili jambo naomba kamishna wa ZRB na TRA, katengenezeni mfumo. Hatumzuii mtu kuagiza vitu. Ukija na vitu vya biashara, jisajili kama mfanyabiashara na ulipe tozo zote zinazostahili. Tuna magodown bubu mengi sana kwa sababu ya mtindo huu. Mtu anaamua anaagiza vitu, anauza mtaani huko, anapitisha kwenye vikeri, anapitisha wapi, just kwa sababu tulimruhusu mwanzo.
Tayari serikali ya awamu ya 8 imeanza kuandaa mfumo mpya wa ulipaji kodi baada ya kugundua kuwepo kwa ubadhirifu mkubwa wa ulipaji na ukusanyaji wa mapato mbalimbali kisiwani Zanzibar. Kutoka pa kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.
Katika tukio lingine, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ametengua uteuzi wa katibu wa Rais Bwana Suleiman Hamed Saleh kuanzia leo tarehe 14 Disemba mwaka 2020. Taarifa ya mawasiliano ya serikali imesema Bwana Suleiman atapangiwa kazi nyingine.